Haya, kumekucha jamani. And final swala limepata msemaji. Watesi, kama mnakumbuka niliwaambia Jux ana bomu kubwa, likibumburuka litamharibia. Haya, tayari mambo yamekaa vizuri huku, ndo amekuwa matawi ya juu, kumbe nyuma ana kimeo, hataki kukiklia. Jamani, we Jux kweli wewe ni wa kumkataa mtoto yule kweli? Mtoto amefanana na wewe kila kitu. 2026 kweli unamkataa mtoto, unakataa kuonana naye. Yaani mtoto fikiria umri ule kweli, ukatae kuonana na mtoto umri ule mpaka amekuwa mkubwa vile. Yaani hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Mwanaume unakataaje mtoto? Wamekuita tasa, wamekuita uzalishi, una kizazi, kumbe una mtoto maskini. Jamani, hili swala mimi nilijua toka Aprili. Niliambiwa, nikatumwa video ya mtoto. Nikasema yani hapana, hana hawezi kukataa kabisa. Alafu kama unakataa, kwa nini usimchukue ukampima DNA? Just go ukampime DNA ujihakikishie kama huyu ni mwanangu au si mwanangu. Alafu kwa nini wanaume mkishatembea na mwanamke bahati mbaya akapata ujauzito, humtaki tena, yani hutaki kwa sababu wewe ulikuwa una plani za kupita na kuacha. Sasa kwa unaacha na bahati mbaya umeacha na mtoto. Yule mtoto ana makosa. Chukua mtoto ahudumiwe, apate huduma zote, kwa sababu makosa ya mama usimhukumu mtoto. Mtoto ni malaika. Yaani mimi I hate wanaume ambao wanakataa mtoto. Yaani mtoto anateseka kwa sababu ya makosa ya mama. Unamtesa mtoto kwa sababu ya makosa ya mama yake. Hiyo ni nonsense kabisa. Wewe mbona ni educated kabisa person? Mhudumie mtoto. Yaani ukiangalia kabisa na amefanana na mdogo wake vipi? Yaani copyright kichwa vile vile jamani. Sasa basi tunasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Huyo huyo dada Happy amezaa na star mkubwa wa mpira Tanzania. Mnamjua, yani kila mtu anamjua aliyeko hapa mtandaoni. Lakini kwa kuwa dada hajaanza kulalamika, anapambana na watoto wake wao wanawasiliana na baba zao. Kwa hiyo huyo star mkubwa hajaanza kulalamikiwa. Na ukimwangalia mtoto ni copy and paste, DNA ya Insta haijawahi kuongopa. Yaani tukimwangalia tu mtoto tunasema huyu hapana, huyu kapigwa, huyu sio, lakini mtoto ni copyright ya baba yake. So endelea kumpenda mtoto hata usipompenda mama. Kama ulimess up, ulizidiwa, lakini mtoto asihukumiwe kwa makosa ya mama. Kama mtoto atahukumiwa kwa makosa ya mama, sisi tutakutaja fulani bin fulani unakataa kumhudumia mtoto na mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo nimekupa tu taarifa, tunajua kwamba umezaa na huyo dada, lakini hatuwezi kukutaja kwa sababu mko vizuri, anahudumia mtoto. Akija kulalamika umesitisha huduma au hautaki mtoto akuone, basi hapo tutakuanika na Watanzania wakujue.